Hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.
Ilikuwa hiari au alishinikizwa na Mwalimu? Ilikuwaje akamrithi Alhaji Jumbe mwaka 1984 wakati kulikuwa na Wazanzibari wengine labda mashuhuri zaidi na waliotaka huo urais? Ilikuwaje akamrithi Mwalimu hata kama hakuwa chaguo lake la kwanza? Wasilisho hili linamega simulizi hii katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni mwanzo wa safari hii huko Kivule, wakati wa macheo ya jua, kukiwa kuna pambazuka, ardhi imejaa umande, ndege wakifurahia mwanzo wa siku mpya. Hapa tunaelezwa kuzaliwa kwake, malezi na elimu. Sehemu ya pili ni nyakati za mchana, adhuhuri, na bwana Msafiri sasa mtu mzima anaanza kazi serikalini mpaka kuwa waziri. Katika sehemu ya tatu sasa saa za alasiri, mambo yanakolea. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi anakuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na baadaye wa Muungano. Hatimaye baada hapo kijijini, kwani alikuwa haishiwi hata siku moja. Hatimaye mzee akaamua kumuita mwanaye pia Nzasa kama baraka, ili naye katika uhai wake asije kukaukiwa. Mzee Ruksa anasema hadi leo anaona Mwenyezi Mungu alikubali dua hiyo ya baba yake. Anasema na namnukuu, sijawahi kukopa katika maisha yangu. Safari ya kusaka elimu ilianzia alipokuwa na miaka 4, alipoondoka kijijini Kivule akapelekwa na baba yake hadi Zanzibar kwa rafiki yake mkubwa ambaye aliitwa Mzee Suwedi bin Mgeni. Hapa alianza kujenga msingi wa maisha yake kwa kwenda shule kusomea Quran, akitarajia baadaye kusomea ushehe. Baada ya chuo cha Qurani Mangapwani, alijiunga na shule ya msingi Mangapwani akiwa na umri wa miaka 8.5. Tusiojua kiini cha Mangapwani anatueleza ni ufupisho wa maneno matatu, wa manga wa pwani. Nyumbani kwa Mzee Suwedi bin Mgeni, kijana Ali ilibidi kila siku kabla hajaenda shule kukusanya vyungu na sufuria vilivyopikiwa kwenda kuviosha. Kwa kuwa vilikuwa vikubwa sana kwa kimo chake, ilimlazimu kuvikumbatia toka jikoni hadi nje mwisho wa uwanja. Hivyo alijieneza masizi ya vyungu hivyo nguoni na mwilini. Anasema alipokwenda shuleni baadaye alikuwa mchafu kuliko yule kisonoko wa hadithi. Januari 1937 kijana Ali alikuwa mmoja wa wanafunzi wawili kutoka darasani kwake waliochaguliwa kwenda darasa la 5 shule ya kati Dole. Hapo kwa mara ya kwanza alishuhudia ubaguzi wa rangi, kwani wanafunzi wa Kiarabu waliishi bweni lao pekee. Kati ya mwaka 1943 na 44 alisomea ualimu Dole, kwani hiyo ilionekana kuwa elimu ya juu kabisa wakati ule. Baadaye alihamishiwa Bumbwini ambapo ilibidi asimamie ujenzi wa shule, atafute wanafunzi na kuwafundisha yeye mwenyewe vizuri. Safari ya kujenga msingi wa maisha iliendelea hapo mwaka 1954 Aprili, wakati Mwalimu Ali alipopata fursa ya kwenda kusomea ualimu nchini Uingereza katika chuo kikuu cha Durham mpaka mwaka 1956. Katika mwaka wa masomo 1961-62 alipelekwa tena na serikali kushikizwa kwenye chuo kikuu cha Hull, Leicester, Uingereza. Mwaka 1962 akarudi Zanzibar na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha ualimu, na huu ndio ulikuwa mwisho wa majira ya asubuhi ya safari hii ndefu. Ikiwa ni adhuhuri sasa, katika safari yake ndefu ya maisha, Mwalimu Ali alianza maisha ya kazi na utumishi katika serikali. Upepo wa mapinduzi haukumwacha nyuma.
Bwana Ali aliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu mwaka 1964. Anasema na namnukuu, wengi wetu tulikuwa hatuna uzoefu na kazi tulizopewa, tukaambiwa jifunze humo humo, tukachechemea, lakini upepo wa ari na matumaini ukajaa katika taifa, jahazi la utumishi wa serikali likasafiri. Mwisho wa kunukuu. Muda kidogo baadaye aliteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa chama muhimu cha walima karafuu kilipotaifishwa. Mwaka 1970 alipata simu siku moja kwamba anaitwa Ikulu Zanzibar, na gari la polisi likamfuata, ila alikataa kulipanda akisema, kwa kuwa mie sio mfungwa wala mtuhumiwa, nitakwenda mwenyewe. Walifukuzana na polisi hadi Ikulu, huku gari la polisi wakiwasha taa na kupiga king'ora. Fikra za kila aina zilimjia, kwani hakujua anaitiwa nini na kama atakuwa salama. Hapo Ikulu alijipa muda kidogo atulie, kujifuta jasho usoni na miguuni na kukusanya pumzi. Hatimaye akaenda kumsalimu Mheshimiwa Rais Karume. Rais Karume akamwambia, Rais Nyerere ameomba majina mawili ili amteue mmoja awe waziri. Akamwambia jina lako lilikuwa mojawapo. Akamshauri asikilize taarifa ya habari saa 2 usiku. Mheshimiwa Ali anasema, na mnukuu, moyo wangu ulijaa mchanganyiko wa uoga na furaha isiyoelezeka, tamaa ya kupata na hofu ya kukosa. Usiku ule akawa ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais. Anasema na nukuu, nililala mwalimu nikaamka waziri katika serikali ya Muungano. Wakati wa kuapa ilikuwa mara yake ya kwanza kukutana na Mwalimu JK Nyerere. Ila anasema kwa mwaka wote wa 1971 alikuwa waziri lakini asiyekuwa na mashughuli iliyotamkwa. Katibu mkuu kiongozi Mzee Dickson Nkembo naye hakunipa jibu la sawasawa, na mnukuu Mzee Mwinyi. Mwaka 1972 aliteuliwa kuwa waziri wa afya hadi mwaka 1975. Mwaka huo wa kushiriki katika uchaguzi mkuu, lakini Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Miaka miwili baadaye, 1977, ilibidi kujiuzuru baada ya mauaji huko mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Anasema alijiuzuru mwenyewe bila shinikizo kutoka kwa mwalimu au mtu mwingine. Katika sentensi ya mwisho ya barua ya kujiuzuru alisema, na ninanukuu, kwa fedhea hii naomba unikubalie nijiuzuru mwalimu. Mwisho wa kunukuu. Barua kamili ya kujiuzuru imeambatanishwa katika kitabu hiki. Mheshimiwa Rais Mwinyi anasema kinachosikitisha ni kuwa mauaji kama hayo yanaendelea zaidi ya miaka 40 baadaye. Baada ya kutumika kama balozi huko Misri tangu 1978 hadi Oktoba 81, aliteuliwa tena kuwa waziri wa maliasili na utalii, na hatimaye akateuliwa tena kuwa waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya Rais Muungano. Wakati huu alikuwa anaishi nyumba ya serikali Oysterbay. Wakati anajenga nyumba yake hapo Mikocheni, alikuwa anaweka vifaa vyake vya ujenzi hapo nyumbani Oysterbay. Baada ya mabadiliko ya mawaziri, nyumba ya Oysterbay akapangiwa waziri mwingine. Rais Mwinyi anasema, na namnukuu, waziri mpya alikuja nyumbani na kunitaka nimpishe mara moja niende kwetu Zanzibar. Anasema sikutaka ugomvi, nikajiondokea na kumwachia nyumba pamoja na vifaa vyangu vya ujenzi akavichukua. Nami sikumdai. Nilipokuwa rais, huyu bwana alikuwa na wasiwasi sana, ila nikaendelea kumpa uwaziri. Urais wa Zanzibar na Muungano. Kuna mambo mawili kuhusu urais wa Zanzibar.
Kwanza hakuutegemea. Mheshimiwa Ali Hassan alialikwa kikao cha CCM Dodoma Januari 1982. Alikuwa waziri na mjumbe wa NEC, hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Alikosa malazi stahiki na kuishia kwenda kukaa kwenye chumba cha wanafunzi chuo cha biashara CBE Dodoma. Kikao chenyewe anasema kilikuwa kigumu sana, kilipangiwa siku 5 lakini kikachukua siku 7. Anasimulia kuwa kulikuwa na makundi mawili kutoka Zanzibar ambayo yalihasimiana sana. Kundi la kwanza lilijulikana kama Wakombozi. Rais Mwinyi anasema aliduaa kwa jinsi uteuzi wake uliopokelewa kwa furaha. Anabaini pia baadaye alikuja kufahamu kuwa wazo la kumtafuta rais mpya asiye na makundi na anayeweza kuwaunganisha Wazanzibari lilianza mapema zaidi tangu akiwa balozi Misri. Jina lake liliibuka mara kwa mara katika mazungumzo hayo. Wakati anakaimu NEC ilikaa Machi 10, 84 kujadili wagombea wa urais katika uchaguzi maalum wa kumchagua. Walipandisha mishahara ya wafanyakazi huko Zanzibar, wakalegeza masharti ya wananchi kuwaruhusu kutembea wanavyotaka, wakazuia watu kukamatwa na kuwekwa ndani hovyo, wakaruhusu sekta binafsi kuingiza chakula nchini na kuruhusu usafiri wa pickup kubeba abiria maarufu kama chai maharage. Haya yote yaliwafurahisha sana wananchi wa Zanzibar. Urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yamesemwa kuhusu uteuzi wa Mheshimiwa Ali Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Tanzania. Mheshimiwa Mwinyi anabainisha kuwa uteuzi huo ulipitia hatua tatu muhimu. Kwanza, kulikuwa na suala la Mwalimu kung'atuka na kutogombea tena. Tume mbili ziliundwa, moja serikalini, wengi waliotaka Mwalimu aendelee. Kamati zote zilikubaliana na mawazo ya Mwalimu kuwa ang'atuke na Mwalimu alifurahi sana. Pili, ikawa swali gumu la nani achukue nafasi yake. Mwalimu aliendesha mchakato huu kwa umakini na demokrasia. Kwanza, Mwalimu aliwaongoza wajumbe wa kamati kuu kubainisha sifa za mgombea anayetakiwa. Baada ya kukubaliana, hatua ya pili ilikuwa Mwalimu kama mwenyekiti apendekeze majina matatu, na alifanya hivyo. Usiku wa kuamkia siku ya mkutano maalum tarehe 15 Agosti 85, Mwalimu alikutana na wazee kutoka Zanzibar kupata maoni yao. Rais Mwinyi anasema mkutano huo haukuwa mzuri. Yake Mzee Kawawa aliomba asijadiliwe na hatimaye akakubaliwa. Ikawa zamu ya Rais Mwinyi kujadiliwa, kwani alikuwa ni mwandamizi kama rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama kwa wale wawili waliobaki. Wajumbe karibu wote walimwagia sifa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kisha Mwalimu akaamua kuwa, na nukuu, kama hivyo ndivyo basi hakuna haja ya kumjadili mwingine, mwisho wa kunukuu. Hatua ya tatu ilikuwa kwenda kwa wapiga kura, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1985 Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili kwa kura nyingi sana, zaidi ya 90%. Na Rais Mwinyi anasema, na mnukuu, mojawapo aliyejawa na furaha hadi kutokwa machozi alikuwa Mwalimu Nyerere, akionyesha wazi furaha ya kuhitimisha uongozi wake. Mara alipotinga Ikulu, jambo la kwanza anasema, na nukuu, nikatangaza uteuzi wa kijana hodari kwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais. Huyu ni Jaji Joseph Sinde Warioba. Hii ilitokana na fikra nyingi na pia mashauriano na Mwalimu juu ya jambo hili. Anasema pia jambo lililomsumbua kidogo ni kumuhusu Dr. Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais serikali iliyopita. Baada ya kushauriana na Mwalimu, aliamua kuunda nafasi mpya ya naibu waziri mkuu ili impe heshima anayostahili na kumteua pia kuwa waziri wa ulinzi. Wakati Rais Mwinyi anakabidhiwa kasia za kuiongoza ngalawa na kuivusha madhoruba makali, kulikuwa na mikondo miwili inaisakama ngalawa hii. Wa kwanza ulikuwa ni wa uchumi, wa pili wa kisiasa. Ngalawa ilibeba pia watazamaji makini wakiongozwa na baba wa taifa aliyekuwa bado mwenyekiti wa CCM Mwalimu JK Nyerere.
Mikondo yote miwili ililazimu mageuzi ya uchumi na baadaye ya siasa pia. Rais Mwinyi anatueleza kuwa kazi ya mageuzi ya uchumi haikuwa nyepesi kabisa, ila mageuzi ya uchumi yalikuwa lazima. Mkondo wa uchumi ulikuwa umechafuka kwa zaidi ya miaka 10. Sera za utekelezaji wa siasa za nchi alipambana nao sana, kwani walitoa majibu mepesi ya vitabuni na nadharia. Hatimaye Mwalimu alilegeza msimamo kidogo. Katika kikao kile, Mwalimu alisema kuwa yeye kang'atuka, basi tuendelee na mazungumzo na wahisani tufikie makubaliano, kwani hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya sana. Wa ujamaa walinifunga goli, lakini hatimaye hawakushinda mchezo. Pili, lilizuka swala la kubadili mfumo kuingia kwenye mfumo wa ushindani wa vyama vingi. Kwa ujumla, viongozi wote pamoja na Mwalimu tuliridhika na kufurahishwa na mchakato wa mapendekezo. Tulishindana na Mwalimu kwenye jambo moja tu la wagombea binafsi. Yeye alitaka wawepo, lakini wengi kwenye chama na serikali walihofu kwa haki kabisa kuwa hiyo itakuja kudhoofisha CCM pale wasiopita kwenye mchujo wakiamua kusimama kama wagombea binafsi. Pia anasema, na namnukuu, tulijitahidi kufanya iwe vigumu kwa vyama kuungana. Tukasema wakitaka kuungana lazima wajifute kwanza, kisha kuanza na kujisajili upya. Changamoto za urais. Rais Mwinyi anabaini changamoto kadhaa wakati wa utawala wake. Kwanza ilikuwa ni swala la kuyafanyia marekebisho maadili ya uongozi maarufu kama Azimio la Zanzibar. Swala hili liliibuliwa na Mwalimu mwenyewe akiwa bado mwenyekiti. Mwalimu alimuomba Comrade Ngombale aandae mada kuhusu hili, na alipoiwasilisha alishambuliwa sana. Lakini Rais Mwinyi anasema Comrade Ngombale alikuwa amejiandaa vizuri na aliwagonga sana waliopinga mabadiliko. Alisisitiza kuwa mali si haramu, kilicho haramu ni jinsi mali iliyopatikana. Hatimaye wajumbe wakakubali hoja ya mabadiliko na Kingunge akaombwa akaifanyie kazi hoja ya mabadiliko na kuiwasilisha tena NEC. Mwalimu alistaafu Oktoba mwaka 90 mwenyekiti wa CCM. Hivyo mada ilipowasilishwa tena, anasema Rais Mwinyi na mnukuu, zigo lile lilinikuta mimi ndiye mwenyekiti. Mabadiliko ya Zanzibar yalipokelewa kwa furaha na wajumbe wengi. Mzee Mwinyi anamnukuu Mzee Rashid Kawawa aliyesema, na sisi tuwe watu, kwani viongozi wa CCM waadilifu walijiona kama wako jela. Rais Mwinyi anakiri kuwa Mwalimu Nyerere baadaye alisikika akilaumu maamuzi ya Zanzibar, lakini anasema na nukuu, naamini kabisa kwa kimsingi aliunga mkono dhana ya mabadiliko na wala hakupinga waziwazi utekelezaji wake, ila pengine aliona tumekwenda mbali kuliko alivyokuwa ametarajia. Swali la pili kuwa ni muungano. Tume ya Nyalali ilikuwa imeibua hoja kuwa tukiingia kwenye mfumo wa vyama vingi basi tuwe na serikali ya shirikisho yenye serikali tatu. Hoja hii ilikataliwa, ila baadaye ikaunganishwa na hoja ya kumpata mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano iliyofanyiwa kazi na Jaji Bomani. Mara misuguano hiyo ikazaa kikundi kilichojiita G55 kilichotaka serikali ya Tanganyika. Hii ilijidhihirisha katika kikao cha bunge cha bajeti ya mwaka 1992-93 hapo Agosti 24. Rais Mwinyi anasema yaliyotokea bungeni yaliniweka mahali pagumu sana. Sitasahau wabunge walipopitisha azimio kwa kauli moja kuhusu serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Rais Mwinyi anasema, nukuu, katika kile ninachokiona sasa kama ulevi wa hisia kuwa kuna wale walioweza kudhani watampuuza Mwalimu na lolote lisitokee. Anaendelea kuwa na nukuu, wengine hasa walifikiri wameshampiga Mwalimu Nyerere bao la kisigino, na walitaka tuamini Kuwa maji yameshamwagika. Lakini Mwalimu hakukubali, alijenga hoja tena na tena na kulaani kitendo kile, na hatimaye Mwalimu alifanikiwa. Hatimaye katika kikao cha 29 Julai 94 NEC ilitoa azimio lililoweka wazi msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kulimaliza jambo hili. Rais Mwinyi anasema na nukuu, katika mambo nayajutia katika uongozi wangu ni kuliachia jambo hili likatokota hadi kufikia azimio la Bunge. Katika kitabu chake Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, Mwalimu anasema Rais Mwinyi alinikosoa mimi binafsi na simlaumu. Jambo lingine lililomuudhi sana Mwalimu ni kile alichokiita woga wa viongozi. Rais Mwinyi anamnukuu Mwalimu aliposema, kukubali kufanywa vikaragosi vya viongozi ni dalili ya woga, si dalili ya heshima. Kujenga mazoea ya kutii viongozi hata katika mambo haramu ni dalili ya woga, ni kukaribisha udikteta. Mwisho wa kunukuu. Rais Mwinyi anamalizia kuwa Mwalimu aliandika kitabu kile kwa lugha kali na ghadhabu kubwa. Sasa anasema mfikirie yeye Rais Mwinyi aliyekaa na Mwalimu faraga na akayapokea hayo kwa ukali na ghadhabu ile ana kwa ana. Swali la tatu ni swala la OIC. Moja ya hoja zilizozaa kundi la G55 ilikuwa swala la Zanzibar kujiunga na Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu, Organization of Islamic Conference. Rais Mwinyi anarudia kusema kuwa sababu ya kujiunga haikuwa mambo ya dini bali umaskini tu na matarajio ya misaada. Tatizo lilikuja pale ambapo baada ya mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Damian Lubuva kushauri kuwa haikuwa sahihi kwa Zanzibar kujiunga pekee, lakini Zanzibar iliomba uwanachama kwa siri na kuongopa kwa serikali ya muungano iliridhia ombi hilo. Bahati nzuri jambo hili liliisha salama kwa ushirikiano na bunge. Nne, Rais Mwinyi anakiri kuwa miongoni mwa mambo yaliyomsumbua na kumsikitisha sana kipindi cha uongozi wake ni ugomvi na kufarakana ndani ya dini na madhehebu za dini, sambamba na tuhuma na mivutano baina ya dini moja na nyingine. Rais Mwinyi anasema kilichomuudhi sana tena sana ni vile mambo haya ya dini yalivyojipenyeza kwenye siasa. Ukaenezwa uongo eti kwa kuwa mimi ni Muislamu basi serikali yangu inaunga mkono vitendo hivyo vya kihuni. Pia zilienezwa uongo eti nilipendelea Waislamu wenzangu kwenye uteuzi wa nafasi mbalimbali. Lakini Machi 93 Rais Mwinyi alianzisha baraza la ushauri kuhusu dini ili kujenga uelewano na kuzuia migogoro ya dini. Tano, Rais Mwinyi anabaini kuwa dhana yake ya ruksa pia iliwafikia wafanyakazi kwa kuruhusu vyama huru vya wafanyakazi. Lakini ndani ya miaka miwili ya kuanzishwa OTU waliunga mkono migomo mikubwa wa walimu na baadaye wakaitisha mgomo wenyewe Machi 1 mpaka 3. Rais Mwinyi anakiri kuwa kwa ujumla alianza vizuri sana na wafanyakazi, ila alikuja kumaliza vibaya sana nao. Namnukuu, mojawapo ya mambo yaliniuma sana, anasema Rais Mwinyi, ni mauaji ya wafanyakazi wanne na kujeruhi vibaya wengine 16 wakati wa mgogoro juu ya maslahi huko Kilombero. Lakini hatua mbalimbali zilichukuliwa na serikali baada ya mkasa huo. Rais Mwinyi anasema kipindi chake cha pili mwaka 90 mpaka 95 kiligubikwa na mivutano mikubwa zaidi na kutofahamiana baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi. Anasema na mnukuu, na wengine kwa kweli walinikera na kuniudhi sana, wakiwemo walimu, mwisho wa kunukuu. Pamoja na juhudi za kufikia mwafaka, waliitisha mgomo na ikalazimika kuwadhibiti angalau kwa muda. Watu nao waliitisha mgomo eti kwa sababu sikutekeleza ahadi niliyokuwa nimeitoa kwenye sherehe za wafanyakazi Mei Mosi 93 ya kuongeza mishahara. Wafanyakazi walinishukuru kwa migomo baada ya kupanua mipaka ya uhuru wao. Wakaninunia kiasi cha kukataa kunialika kwenye sherehe za wafanyakazi Mei Mosi zilizofuata. Kwa hiyo anasema mwaka 95 wakamwalika Mwalimu huko Mbeya na Mwalimu akawakubalia.
Mwalimu anasema Rais Mwinyi, mwalimu alinisema sana mimi na serikali yangu na CCM kwa kuacha misingi ya ujamaa na Azimio la Arusha pamoja na kubinafsisha mashirika ya umma. Wafanyakazi walifurahi sana tulivyosema pale Mbeya. Wanafunzi wa vyuo vikuu nao hawakuwa nyuma. Huko Sokoine wanafunzi waligoma kulala watatu kwenye chumba, wakafanya fujo kubwa, ikabidi kuwasimamisha masomo zaidi ya nusu ya wanafunzi. Hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam ilibidi niwarudishe makwao wanafunzi Mei 12, 90 mpaka Januari 91. Hii ilifuatia kukataa kwao kuingia madarasani na kubandika makaratasi kwenye mbao za matangazo na maeneo mengine yakiwa na matusi ya kila aina dhidi yangu binafsi na serikali. Rais Mwinyi anasema na namnukuu, kwa kweli wanafunzi wale walinivunjia heshima kiasi ambacho nilishindwa kuvumilia. Sita na mwisho ya changamoto, Rais Mwinyi anasema na mnukuu, mojawapo ya mambo yaliyomsikitisha sana wakati wa urais wangu ni kuibuka mjadala mkali kuhusu kilichoitwa uzawa, hasa kuanzia mwaka 93. Yakawepo maneno mengi, chuki na uadui baina ya wafanyabiashara wa Kiafrika na wa Kihindi. Kwa upande wa wafanyabiashara wa Kiafrika, mhusika mkuu alikuwa hayati Bwana Reginald Mengi, ambaye alipokea barua za vitisho kwa maisha yake na mali zake na ilibidi apewe ulinzi. Mchochezi mkuu alikuwa Reverend hayati Christopher Mtikila. Ilisikitisha sana ushindani mkali baina ya wafanyabiashara na wivu wa kibiashara ulipogeuka kuwa uadui kwa msingi wa ubaguzi wa rangi, dini na ukabila. Rais Mwinyi anasema alifanya juhudi kubwa kukemea jambo hili na pia kuchukua hatua madhubuti za kulinda watu na mali zao. Ikiwa ni majira ya mawio ya jua jioni, msafiri wetu anatoa ushauri mwingi kwa vijana na wananchi, lakini natoa tu hapa mmoja. Anasema, anamnukuu Shakespeare aliposema, na nukuu tafsiri ya Rais Mwinyi, usiogope ukuu, wapo wanaozaliwa nao, wapo wanaohangaikia, wapo wanaoutwishwa. Rais Mwinyi anasema yeye ni uthibitisho wa falsafa hiyo kwamba urais ni heshima aliyokabidhiwa na kutishwa na viongozi na wananchi. Anasema nchi ilikuwa na bahati kubwa sana kuwa na mtu wa sifa za Mwalimu Nyerere. Anasema ni vema kila mtu ajipime kwa vigezo hivyo kabla hajatafuta uongozi na kuvizingatia hawapo madarakani. Mwisho anatoa shukrani nyingi sana kwa wazazi wake wa kufikia, familia yake, wake zake wawili wapendwa Bi Siti na Bi Hadija, watoto wake na wajukuu. Anawashukuru sana wenzake na wasaidizi wake serikalini waliofanya naye kazi kwa uadilifu na kwa bidii sana. Kwenye safari yenyewe anamshukuru sana Mwalimu. Katika sentensi ya mwisho ya kitabu hiki anasema, na namnukuu, asante sana Mwalimu, Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi mahala pema peponi. Mheshimiwa Rais, hiyo ndiyo simulizi ya Sihaba Nzasa Rais Ally Hassan Mwinyi.
Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Aman A. Karume, Rais mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri, wabunge na wakilishi mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa mabalozi na viongozi wa mashirika ya kimataifa na asasi za kiraia, waheshimiwa nyote mliosalia, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Awali ya yote, nawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote viliomo ndani yake. Namshukuru pia kwa kunipa uhai, uzima na uwezo wa kufika hapa nilipo hivi sasa, na hasa siku ya leo ya kutumiza miaka 96 ya umri wangu. Pamoja na hayo, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe Mheshimiwa Mama Rais kwa kunikubalia ombi langu la kutenga muda wako wa thamini kuja kunizindulia kitabu changu kuhusu maisha yangu. Wahenga wanasema anayesifu mvua huwa imewahi kumunyeshea. Na mimi nilipokushukuru wewe kwa kunitengea wakati wako, nafanya hivyo kwa kujua uzito wa majukumu yako. Kwa maneno mengine, nimewahi kunyeshewa na hiyo mvua. Wakati alionao rais ni mfinyu sana, mdogo sana, mfupi sana. Rais hana wakati wa anasa. Ndiyo maana Mheshimiwa hayati ndugu yetu Mzee Magufuli akasema hapa kazi tu. Ndivyo wakati ulionao wa marais. Utatusamehe kwa kushughulika shughulisha kwa mambo haya. Na mimi nakushukuru sana kwa kukipa kitabu changu thamani ya wakati wako na kuona kinastahiki uwepo wako kwenye hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho. Mungu Azidi kukubariki kwa kukupa afya njema na upendo wa umma wa Tanzania unaowaongoza. Mheshimiwa Rais, napenda kuongeza kidogo mawili matatu katika hotuba yangu kwa kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa neema alizonimiminia katika maisha yangu. Kwanza namshukuru kuniumba mwanadamu. Angetaka anganiumba mnyama wa porini mwenye kusakwa na majangili na kuniua vichakani. Pili, Mwenyezi Mungu amenijalia umri mrefu ulioandamana na afya njema, uzima wa mwili na akili iliyotimamu, pamoja na kunipa masikilizano mema na viongozi na raia wenzangu katika nchi yangu. Kana kwamba haya hayatoshi, Mwenyezi Mungu akaniongezea hidaya, hidaya ya uongozi wa serikali ya Zanzibar mwaka 1984 uliofuatiwa na ule wa serikali ya Muungano mwezi Novemba mwaka 1985. Hiyo ni neema kubwa na upendeleo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo kijana wangu. Maliza kwa nabii yangu.
Anayeendelea ni mtoto wa Mzee Mwinyi, Mheshimiwa Abdallah Mwinyi, mbunge wa Mahonda.
Mheshimiwa Rais, ukiacha uhai na uzima ambao ni milki ya Mwenyezi Mungu, si ya binadamu, lakini jamii yoyote ile duniani kukubali urahisi wa kumwamini raia mwenzao na kumpa uongozi wa nchi yao ni mojawapo wa neema kubwa mno inayotokana na Mola wake. Mwenyezi Mungu amenikirimu mimi neema hiyo, neema ambayo kuna watu huzaliwa nayo, wengine wengi huisaka kwa udi na uvumba wakaondoka patupu na wachache hutwikwa tu bila wenyewe kujua, kama nilivyoandika kwenye kitabu hichi. Hayo ndiyo niliyozawadiwa mimi, yani Mzee Mwinyi. Nimetunukiwa uongozi pia bila kufanya hila au ujanja, si kwa uchawi wala rushwa, wala si kwa hadaa au unafiki, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na ridhaa ya umma ya Watanzania wenzangu ambao ninao kila sababu na wajibu wa kuwashukuru. Neema hizi zilizotajwa nisingeweza kuzitaja hadharani bila kumhofu Mwenyezi Mungu na wanadamu wenzangu, lakini nazitaja kutokana na maagizo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Nabii Muhammad pale alipomwambia katika Qur'ani, na neema za Mola wako zisimulie, sura ya 93 aya ya 11.
Mheshimiwa Rais, kitabu hichi kinaitwa Mzee Ruksa. Haikuwa rahisi jina hili kukubalika ndani ya familia yangu. Wapo walioona kuwa kutumia jina hili ni kufanya mzaha kwenye jambo kubwa la kihistoria. Hatimaye baada ya majadiliano waliniruhusu kulitumia, maana hakuna neno moja tu peke yake linalowakilisha ipasavyo mabadiliko mema yaliyofanywa nikiwa rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama neno hili ruhusa. Waliokuwapo wakati huo wataelewa ninachokisema, kwani watakumbuka matokeo yake katika kufungua fursa na kuchangamsha uchumi wa nchi yetu uliodumazwa kwa kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vita vya kijinga alivyotuzuishia Nduli Idi Amin wa Uganda na baadhi ya vipengele vya kisiasa katika Azimio la Arusha. Mheshimiwa Mama Rais, nimeamua pia kuandika kitabu hichi kwa lugha yetu ya taifa Kiswahili, kwani mwaka 68 Mwalimu Nyerere aliniteua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, kazi niliyoipenda sana na kuifanya mfululizo kwa kipindi cha takriban miaka 10. Mapenzi yangu kwa lugha yetu ya taifa hayana shaka, na ujuzi wangu wa Kiswahili nao pia hauna shaka. Kilichonishawishi zaidi kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, nia yangu ya kuunga mkono msimamo wa serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na hayati Rais Magufuli na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa nia ya kukuza na kueneza matumizi ya Kiswahili si tu nchini bali katika bara zima la Afrika kwa ujumla. Na kuomba Mheshimiwa Rais upokee na ukizindue kitabu hiki kama ni sehemu ya mchango wangu katika kutekeleza mradi wa serikali yetu ulioanzishwa na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere wa kuenzi lugha ya Kiswahili na kuieneza Afrika nzima. Mama Rais, mzee wangu alinihamishia Unguja kutoka Mkuranga katika umri mdogo wa miaka 4 tu kwa sababu mbili. Kwanza, kuepusha ulimi wangu kusehelea kutamka baadhi ya herufi za Qur'ani kimakosa kama ilivyokuwa kwa watu wengi wa mwambao wa pwani ya Afrika ya Mashariki miaka ile, si sasa. Pili, kwa kuwa na nia baba yangu ilikuwa nifikie daraja la ushekhe, tena niwe shekhe maarufu katika Afrika ya Mashariki. Aliona ingekuwa bora kuianza safari hiyo ndefu ya kunoa ulimi wangu mapema ili umudu kutamka kwa usahihi baadhi ya herufi za Qur'ani. Nafurahi kusema katika hadhara hii kuwa nimetekeleza matakwa baba yangu, ingawa bado sijafikia ngazi ya ushehe, lakini ni mwerevu wa dini ya Kiislamu. Nimepata fursa ya kusoma kwa mabingwa na maulamaa wa dini ya Kiislamu kama vile Sheikh Kamus, imamu wa msikiti wa Mbuyuni Zanzibar, pia nikihudhuria darsa za Sheikh Suleiman Al-Alawi msikiti Gofu baadhi ya siku, na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Pia nikisoma kwa Al-Habib Said Omar Abdallah Jamali Leil maarufu kama Mwenye Baraka kwa muda usiopungua miaka 15 chuoni Dole na nyumbani kwake mjini Zanzibar, na wakati mwingine kufuatana naye kuhudhuria darsa alizokuwa akihudhuria yeye mwenyewe hasa katika mwezi wa Ramadhani. Mheshimiwa Rais, kwenye siku kama ya leo, mtu anapoangalia nyuma kwenye safari ya maisha uliopita, unahemewa kujua pa kuanza. Baada ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu wenzako waliohusika na kukushika mkono katika safari yako ya makuzi, kwani binadamu wenzio ni wengi mno. Nimejaribu katika kitabu hiki Kuwataja baadhi yao, lakini natambua kuwa wapo wengi sana ambao kwa ufinyu wa nafasi sitaweza kuwataja. Si kwamba hawakuwa muhimu au kwamba hawakuwa na mchango, la hasha. Ni kwa sababu ya kibinadamu tu nisingeweza kumtaja kila mtu, kila taasisi, lakini natambua na kuthamini mchango wao kwangu na ninawaomba wote wajihisi kuwa ninawashukuru ipasavyo. Na kwa kipekee napenda katika hadhara hii kuishukuru tena na tena familia yangu, wazazi wangu, walezi wangu, wake zangu Bisiti na Khadija na wanangu. Hii ni zawadi kubwa zaidi aliyonijalia Mwenyezi Mungu kuwatunukia katika maisha yangu. Mheshimiwa Mama Rais, kuhusu uandishi na uchapishaji wa kitabu hiki sina budi kukiri hadharani kuwa ninalo deni kubwa la hisani kwa watu mbalimbali, ikiwemo taasisi ya uongozi iliyo ofisini kwako Mheshimiwa Rais na kiongozi wake mstaafu Profesa Joseph Semboja na wachapishaji wa kitabu hiki ambao ni kampuni ya wazawa ya Mkuki na Nyota iliyoonyesha uwezo mkubwa walipopewa nafasi hii. Hali kadhalika natambua kwa shukrani mchango mkubwa sana usioweza kusahaulika wa msaidizi wangu ndugu Shukuru Seif. Na mwisho kwa kutaja lakini si kwa umuhimu, Balozi Ombeni Sefue. Naomba isisahaulike kwamba kitabu hiki nimekiandika uzeeni, na kama tujuavyo uzee na usahaulifu ni ndugu pacha wasioachana wakati wote. Kwa taarifa yenu mabibi na mabwana, huyo Balozi Ombeni Sefue alikuwa ndiye mwandishi wa hotuba za rais pale nilipokuwa mimi ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezoeana, akinitungia hotuba zilizokuwa zikiniridhisha. Na leo nitoe siri, ni yeye pia ndiye aliyenishawishi sana kuandika kitabu hiki kwa ahadi ya kunisaidia kila hatua, na amefanya hivyo. Amefanya kazi kubwa ya kunikumbusha mambo na kunikusanyia taarifa mwafaka na kuingizwa kwenye kitabu hiki. Msaada wake katika utunzi wa kitabu hiki unafanana na ule wa nahodha mahiri. Ameifikisha meli ya uandishi wa kitabu hiki bandarini salama. Najua kwa hulka yake hapendi kusifiwa, lakini leo lazima akubali kuwa lisilobudi hutendwa. Mheshimiwa Mama Rais, tunazindua kitabu hiki wakati bado tuna huzuni na majonzi makubwa nyoyoni mwetu kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alinikubalia kukizindua kitabu hiki mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Pia mwaka jana 2020 tuliondokewa ghafla na mwenzetu mpendwa, rais aliyenipokea kijiti cha uongozi wa taifa letu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Shughuli hii ingependeza zaidi kwa kiasi kikubwa angekuwa yu pamoja nasi hii leo, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu daima ni fumbo kubwa kwetu. Hatuna budi kulikubali na kuendelea kumwombea kila la heri na kuwaombea wote wawili wapumzike kwa amani. Japo hayupo pamoja nasi, napenda nimshukuru tena Mheshimiwa Mkapa kwa heshima kubwa alionipa kwa kukubali kuandika utangulizi wa kitabu hiki tunachokizindua leo. Mheshimiwa Mama Rais, baada ya kusema hayo, nashukuru tena Mheshimiwa Mama Rais kwa kunikubalia kunizindulia kitabu hiki na nakushukuruni nyote mliohudhuria hafla hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Taifa letu, nyumbani kwetu, Tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu. Tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.